Yaani kweli kuna taarifa na maneno mengi kuhusiana na mwalimu Fadlu Davids, lakini niwaombe mashabiki wa Simba wawe watulivu.
Mara baada ya kupoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Yanga Sports Club katika mchezo wa Ngao ya Jamii, kumekuwa na stori nyingi juu ya hatma ya Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba Sports Club, kubaki katika kikosi hicho au kuondoka. Lakini tetesi hizo zilikolezwa zaidi siku ya tarehe 21 mara baada ya mchezo dhidi ya Gaborone, pale alipotajwa na moja kati ya waandishi wa habari za michezo nchini Tanzania kuwa hatorudi Tanzania na badala yake atatimkia nchini Morocco. Ukweli upoje kuhusiana na suala hili? Sasa hii ni kauli ya afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally akizungumza na The Game Plan ya EFM kuhusiana na tetesi zinazosambaa kuhusiana na kocha mkuu wa klabu hiyo Fadlu Davids.
Ni ngumu.
Lakini kaanza kumuuliza kuhusiana na Jonathan Sowah, mshambuliaji huyu tukumuona jana, alikuwa kwenye bench, pati nafasi, labda imekuwaje au mapema sana, anaanza kueleza zaidi.
Naam.
Hana shida yoyote, ni mzima, na jana alikuwepo kwenye bench. Kwa nini hakucheza linakuwa ni swali la mwalimu sasa, lakini mimi ninachoweza kuthibitisha ni kwamba ni mzima wa afya kweli kweli.
Sawa, lakini hapo kwenye swala la mwalimu mengi yamezungumzwa. Ahmed Ally, mimi mwenyewe nimekusaka kweli kweli toka juzi au kuweza kushika simu zangu. Najua labda ubize, uchovu wa safari, lakini mlikuwa mmeweka akili zenu kubwa kwenye mchezo wa jana. Mchezo umekwisha, mengi yanazungumzwa juu ya Fadlu Davids kuondoka, anatakiwa na Rajan na vitu kama hivyo. Wewe ndo msemaji wa Simba, wana Simba wanakusikiliza kupitia game plan ya EFM. Mustakabali wa mwalimu Fadlu Davids ukoje?
Yaani kweli kuna taarifa na maneno mengi kuhusiana na mwalimu Fadlu Davids, lakini niwaombe mashabiki wa Simba wawe watulivu. Muda ukifika tutatoa taarifa rasmi kuhusiana na nini kinaendelea baina yetu Simba Sports Club pamoja na mwalimu Fadlu Davids. Kwa sasa hatuko kwenye nafasi hiyo ya kuzungumza chochote kuhusiana na mustakabali wa mwalimu na Simba Sports Club, na kwa mantiki hiyo basi niwaombe wana Simba tuwe wavumilivu, tuwe wapole, tuendelee na mambo mengine wakati huo tukisubiri klabu kutoa taarifa rasmi kuhusiana na jambo hilo.
Lakini yuko kwenye safari pia anarudi Tanzania.
Bila shaka kwa sasa focus yetu kubwa tuielekeze tarehe 25 katika mchezo wetu wa ligi kuu ya mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain Gate, na mechi hii itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nichukue nafasi hii kuwaalika wanasimba wote kuja kwa wingi katika mechi hiyo, tuje tufungue msimu kwa pamoja, tuje tuishangilie na kuifurahia Simba yetu. Kwenye michuano ya kimataifa tayari tumeanza vizuri, tumeanza kwa ushindi, na niwakumbushe tu wanasimba kwamba msimu uliopita tulicheza Botswana, tulishindwa kupata hata goli moja, kwa maana msimu wa mwaka juzi, na msimu huu tumekwenda Botswana tumepata walau goli moja. Kwa hiyo unaweza ukaona ni improvement ya kiasi gani kwa timu yetu ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kwenye michuano ya kimataifa na kwenyewe tumeanza vizuri, nguvu kubwa tuielekeze katika mechi ya marudiano. Baada hapo tuangalie nini kinaendelea kwa upande wetu mbele yake.
Nini maoni yako? Unatamani kuendelea kumuona Fadlu kwenye kikosi cha Simba Sports Club au wakati wa kusalia Simba umekwisha? Andika kwenye comment. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Ungana nasi pia kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.